Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Joseph Magufuli, mama yetu Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Katibu Kiongozi na viongozi wote ambao leo mmehudhuria hafla hii kubwa sana ya kuwaapisha viongozi mbalimbali. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nifurahi kidogo kwa kupewa nafasi hii kuwa mmoja wa wazungumzaji wa kutoa neno kwa niaba ya wakuu wa mikoa waliohudhuria hii leo. Mheshimiwa Rais, nimepewa jina hivi karibuni kwamba ni mzee wa U-turn. Baada ya maneno yako ya ushauri mkubwa sana kuhusiana na sisi vijana tunaotaka kwenda kugombea nyadhifa mbalimbali, nilikaa nikatafakari sana Mheshimiwa Rais. Magazeti yakaandika nimebadilisha gia angani. Lakini Mheshimiwa Rais, niseme machache sana kwa niaba wakuu wa mikoa wenzangu. Katika jiji la Mbeya ulilonipa heshima ya kuliongoza, kuna mambo kadhaa niliyatafakari na ambayo ninafikiri hata wenzangu wakuu wa mikoa mingine hayo mambo wameyashuhudia. Jambo la kwanza Mheshimiwa Rais, ambalo ninayo furaha kusimama mbele yako na kusema kwa nini nilipiga kona angani na kubaki nilipobaki bila kwenda kugombea ni haya yafuatayo. Jambo la kwanza Mheshimiwa Rais, katika jiji letu la Mbeya wachache wamesema hakuna maendeleo yanayotekelezwa. Lakini hivi karibuni Mheshimiwa Rais, tumepokea shilingi bilioni 3 milioni 956 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya elimu, na fedha hizi zinakwenda kugawanywa katika halmashauri zote. Sasa hili ni mojawapo ambalo pia limenifanya nibaki jijini Mbeya ili niendelee kusimamia vizuri na kuratibu shughuli hizi za maendeleo. Lakini jambo la pili Mheshimiwa Rais, umeendelea kukarabati shule kongwe. Tumepokea milioni 899 katika shule ya sekondari Loleza na ambayo sasa imekwisha kamilika. Tumepokea shilingi milioni 752 shule ya sekondari Rungwe na ambayo sasa mchakato wa ukarabati unaendelea. Tumepokea shilingi milioni 795 shule ya sekondari ya Mbeya Day ambayo sasa pia ukarabati wake unaendelea. Ukarabati huu wa shule hizi za sekondari Mheshimiwa Rais umenifanya pia mimi nisiende kugombea hata kidogo, ili angalau nibaki jijini Mbeya nihakikishe shule hizi na azma yako inatekelezwa vizuri. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, katika jiji letu la Mbeya umeleta fedha nyingi sana za ukarabati na ujenzi wa vituo vya afya. Ukienda katika wilaya ya Chunya Mheshimiwa Rais, kuna vituo vya afya vitatu kule Mamba, pale Chalangwa na pale Mtande. Ukienda Mbeya vijijini Mheshimiwa Rais, kuna vituo vya afya vitatu. Kuna pale Ikuti, kuna pale Ikukwa, Ilembo na Santilia. Ukienda jiji la Mbeya Mheshimiwa Rais, kuna vituo vya afya vitatu. Kuna kituo cha Nzovwe, cha Iyunga na kituo cha afya cha Igawilo ambacho juzi umekipatia milioni 500 kukipandisha hadhi kutoka kuwa kituo cha afya na sasa kuwa hospitali ya wilaya. Lakini ukienda kule Kyela kituo cha afya kimoja cha Ipinda, ukienda kule Busokelo vituo vya afya vitatu, kituo cha Ntaba, Isange na vituo vingine vingi ambavyo umevitekeleza katika jiji letu la Mbeya, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa hospitali kubwa tatu ulizoleta bilioni 4 na milioni 500, na sasa umeendelea kuongezea shilingi milioni 300 300 katika hospitali mbili na milioni 500 katika hospitali moja. Hivi vituo vya afya na hospitali hizi Mheshimiwa Rais, pamoja na shilingi bilioni 4 ulizozileta kwa ajili ya kujenga wodi kubwa la mama na mtoto hospitali yetu ya rufaa na ambalo sasa linakamilika, na uliahidi kuleta shilingi si chini ya bilioni 6. Mheshimiwa Rais, fedha hizi nilikaa nikatafakari sana na sikuona haja hata kidogo ya kuendelea na gia yangu ya kwenda kugombea, na ambako kila nikikuangalia sijui kama ningeshinda. Mheshimiwa Rais, ni vichekesho lakini tunakusumbua kweli. Sisi tunaomba uendelee kutuwia radhi sana. Lakini Mheshimiwa Rais, nayasema haya kwa sababu gani? Kuna propaganda nyingi ambazo zinaendelea katika majiji yetu ambayo tunayaongoza. Sasa hivi Mheshimiwa Rais unaendelea kukarabati uwanja wa ndege. Umeleta bilioni 14 na milioni 700 kwa ajili ya kutengeneza runway Pamoja pia na kufence na kutengeneza lile jengo la abiria. Lakini pia umeleta bilioni 4 na milioni 600 kwa ajili ya kuweka miundombinu ya taa pamoja na shughuli zingine. Kwa si chini ya bilioni 20 umeendelea kuzileta, na tayari mkandarasi ambaye anajenga One Stop Center Border Post ya pale Kyela ndiye huyo huyo pia anaendelea kutengeneza uwanja wetu wa ndege. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, shughuli hizi ni nyingi sana. Tukienda kwenye mashule tunapokea kila mwezi shilingi milioni 901 mpaka milioni 937. Sasa pesa hizi Mheshimiwa Rais, nikiondoka nikaenda kugombea, sijui kama nitakuwa nimetii na sijui kama nitakuwa na nidhamu mbele ya mamlaka. Nihitimishe tu kwa kusema mamlaka haya na madaraka haya umetupatia wewe kwa kutuamini sana. Lazima na sisi tuweze kujiamini ili tukusaidie wewe kufanya kazi kubwa ya kuwaletea wananchi wetu maendeleo. Kwa hiyo niendelee kuwa na ushauri mzuri. Nilimwambia Mheshimiwa Jafo kwamba nilieleza maneno yale nikiamini pia na wenzangu wachache watayasikiliza. Lakini wapo walioona kama nachekesha. Lakini leo inawezekana wanashuhudia kwamba hakikuwa kichekesho bali ilikuwa ni filamu halisi. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema haya, mimi nakupongeza sana na usichoke kutulea sisi vijana. Tuna mihemuko mikubwa, lakini mbele yako naomba nimpongeze sana Mama Mariam Mtunguja, katibu tawala wangu wa mkoa wa Mbeya. Kweli amenisaidia sana kupunguza mihemuko mimi kama kijana. Wapo watu nilipofika Mheshimiwa Rais waliendelea kututukana, ona kijana huyu anajidai na urefu wake, wakijua mimi ni mfupi. Lakini wengine wakasema ona kijana huyu amekuwa ni muhuni muhuni, anayapenda mapenzi, ni matusi baada ya kuwakamata watu wengi. Lakini Mheshimiwa Rais, nikudhihirishie, ndio maana nilioa ili niyatumikie vizuri hayo mapenzi ambayo wanasema mimi nayapenda. Lakini ukweli ni kwamba tunatukanwa kwa sababu tunashikilia sheria. Umeona tumekusanya mapato Mheshimiwa Rais, sasa hivi tuko vizuri. Tulikuwa tumekadiriwa bilioni 12 tumefikisha, na mwaka huu wa fedha tumekadiriwa bilioni 15 kwa jiji tu la Mbeya. Tunakuhakikishia tutafikisha. Baada ya kusema haya, basi nakushukuru sana na asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya ndugu Albert Chalamila. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Chalamila na Mama Mghwira wametoa kauli muhimu sana kwa wanandoa katika siku za karibuni. Tunawashukuru sana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Injinia Kijazi, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa wakuu wa mikoa wote mliokuwepo hapa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa wakuu wa wilaya, bila kusahau afisa katibu tawala wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, wakuu wa wilaya, madasi, wanahabari wote, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Mheshimiwa Rais, kwanza binafsi napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kunipa fursa nami niseme neno moja, mawili, matatu kwa ufupi sana. Jambo la kwanza, naomba niwapongeze ninyi nyote ambao Mheshimiwa Rais amewapima na amewapa dhamana. Na mimi nina hakika kwamba katika waliokuwa bora ninyi ni bora zaidi, ambao imeonekana wazi kwamba mtaenda kumsaidia Mheshimiwa Rais katika maeneo mbalimbali ambao muda mfupi uliopita mmeweza kula kiapo hapa. Kubwa zaidi, ushauri wangu kwenu ni kwamba tumepewa majukumu na tumekula kiapo. Twende tukamsaidie Mheshimiwa Rais katika majukumu aliyotupa. Na niwaombe sana, msiende kutafuta umaarufu. Kafanyeni kazi, umaarufu watafute ninyi. Wanaotafuta umaarufu mara nyingi sana mafanikio yanakuwa sio mazuri zaidi. Lakini ukifanya kazi kama Mwenyezi Mungu alivyokusudia kwako na kama Mheshimiwa Rais alivyokupa dhamana hiyo, mimi naamini umaarufu utakutafuta badala wewe kuutafuta umaarufu. Jambo la pili, kwa wale ambao wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, midasi ambao tutafanya kazi kwa karibu zaidi katika mamlaka serikali za mitaa, huku tumebadilisha utendaji wa kazi. Huku sasa watu wanafanya kazi.
Jambo la kwanza, nendeni mkahakikishe zile fedha nyingi Mheshimiwa Rais amezielekeza huko, nendeni mkazisimamie. Huwa haipendezi. Singine unatoka hapa unafika site unakuta jukumu ambalo alipaswa alifanye mkuu wa wilaya, mkurugenzi ama ngazi yote katika mamlaka ya serikali za mitaa, unakuta jambo halijafanyika vizuri. Unakuta fedha zimeenda huenda ujenzi wa kituo cha afya hospitali ya wilaya. Unafika pale unakuta jambo haliridhishi. Niwaombe sana ndugu zangu, nendeni mkafanye kazi. Siku chache zilizopita tumesema kwamba watu acheni kukaa maofisini, tembeleeni miradi yenu yote. Hilo ni ombi langu kubwa. Jambo la pili, swala zima la ukusanyaji wa mapato. Kumbukeni Mheshimiwa Rais alipoingia katika mamlaka serikali za mitaa, tulikuwa tumekusanya bilioni 379 peke yake 2015. Leo hii mpaka ninapozungumza, katika mwaka huu wa fedha ulioisha tumekusanya shilingi bilioni 717 sawa na asilimia 94. Benchmark tulioiweka mwaka jana tukusanye at least isipungue asilimia 91. Tumevuka, tumeenda asilimia 94. Ajenda yetu kubwa ni kwamba nendeni mkakusanye mapato kwa ajili kuhakikisha kwamba mapato hayo yanaweza kurudi katika kuhakikisha kusaidia wananchi. Jambo la tatu, nendeni kasimamieni matumizi ya fedha. Ukiangalia taarifa ya CAG kwa mwaka fedha 14/15, mamlaka za serikali za mitaa hati safi zilikuwa wastani wa asilimia 29. Hali ilikuwa ni mbaya. Leo hii mwaka wa kipindi kilichopita hapa tulifika asilimia 81. Leo hii tunapozungumza asilimia 95 ni hati safi na hakuna hati chafu. Hati zilizobakia zingine ni zile ambazo wakati mwingine singe katika uwasilishaji wa dokumenti hazikuwa vizuri, lakini hakuna hati chafu. Maana yake nini? Tokea Mheshimiwa Rais alipoingia, trend ya udhibiti na usimamizi wa fedha katika mamlaka serikali za mitaa sasa unaenda vizuri. Hili ni jukumu la ninyi mnaoenda kuhakikisha huko mnaenda kukaa katika maeneo hayo, fanyeni kazi kwa nguvu zote. Nawaomba sana ndugu zangu, wananchi wana shida kubwa. Sisi tuliopewa dhamana tuhakikishe kwamba Mwenyezi Mungu ametupa dhamana hiyo, twende tukamsaidie. Kila mmoja akitimiza vizuri wajibu wake na akijua kwamba inawezekana akasafiri wakati wote, anaweza akapata ajali au akapata umauti. Utaulizwa kwamba hayo majukumu yako uliyatekeleza ipasavyo. Inawezekana tukashindwa kujibu maswali hayo. Nendeni mkafanye kazi kwa nguvu na maarifa, kwa sababu tuna maswali hayo magumu ambayo sisi wanadamu tutashindwa, naomba niwaambie, kuyajibu. Na mtu aliyokuwa makini, una kila sababu, kila ukifanya kazi fikiria kwamba je, hapa nimetimiza wajibu wangu wa kufanya kazi? Tukijiuliza maswali hayo, naamini tutaendelea kuhakikisha tutatimiza wajibu wetu na kumsaidia Mheshimiwa Rais. Asante sana Mheshimiwa Rais kunipa fursa hii.